Me have issues with Rigathi Gachagua. Serious issues.
Raise them. Ni kwamba ilikuwa sawa kwa rais kumtimua ama kutimuliwa kwa naibu, kutimuliwa, ndio maana nimesema kutimuliwa.
Number one, sio rais alimtimua na bunge.
Kwa hiyo ilikuwa sawa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutimuliwa.
If he was not serving, kama alikuwa haserve kusaidia serikali na Wakenya, what was he there for? His own interest.
So,
Radio Citizen.
alikuwa ni mbunge akawa gavana, lakini kwa sasa ako katika ngazi ya juu zaidi. Namzungumzia waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia na uchumi dijitali, kwa kimombo tumezoea kusema ICT and digital economy. Namzungumzia Waziri William Gitau Kabogo. Karibu sana waziri.
Naam, nashukuru, asante kwa kunialika.
Nimefurahi kukuona and 64 looks amazing on you.
Yes, indeed.
Yo.
You have to take care of your health.
Yes?
Yes, and that's why we are telling Kenyans, mujisajili na SHA.
Tell me about it. Yes, sir. Ehe.
Wengine wanasema haifanyi, ni porojo.
No. Ni porojo.
My friend, nilikuwa pwani juzi, Coast General Hospital, nikiangalia hali ya mtandao, whether they have high speed internet so that data and everything else can be processed kwa rahisi.
Naam. Ehe. Yes. Naam.
Nikapata mama Rukia, nilipata pale cash office watu wanariliziwa. Nikauliza, jamani, nyinyi mmehudumiwa aje? Na governor hakuwa, so that they will speak good because of governor.
Mm.
Abdulswamad hakuwa. Mama moja akaniambia, akaanza kulia, akaambia, mheshimiwa, mimi nimepasuliwa, bili ilikuwa 1,400,000 na sikulipa hata ndururu. How else can you say something is not working when really it is working? Inaweza kuwa haiko ile asilimia 100%, but to a greater extent the whole country, mimi nimezunguka nikiangalia hali ya mitandao kwa mahospitali zetu.
Naam. Naam.
Everywhere I go kwa laini wanasema mimi nimejisajili jana juzi, voluntarily. Sometimes lazima tuangalie kuharibu nchi au kuunda nchi.
Yes, sir.
We don't have another country. Nimeuliza Gen Z, nimeajiri kwa gari yangu my PA, kamuuliza SHA kwenu namna gani? Akaniambia SHA inapigwa sana. Nikamuuliza na wewe? Akaambia mimi nilitumia NHIF. Nikamuuliza ulilipiwa pesa ngapi NHIF? Akaniambia kama 10,000. NHIF was working per day per bed. Si ni kweli?
Naam.
Hii ni total bill. Alafu kisha kitu ambayo Kenya, na I don't know why we've started with health. I'm not the minister for health.
Nimekuambia tu unapendeza, miaka zako 64 unakaa vizuri, ukasema afya yako.
Nikakwambia afya, yes, it is important.
Yes. Lakini pia waziri, ninalazimika sasa kuliuliza swali ambalo sikuwa nalo.
It's important tumalize hapo.
Naam. Kuna watu wamelalamika though.
Yes.
Kwa taarifa za habari utasikia kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema jamani, tumeteseka kwa SHA, kuna hospitali ambazo zinasema hizi hela haziingii, kwa hivyo hatuwezi tukatoa huduma. Kwa hiyo ni taarifa pia zipo.
Nimeona pia leo kwa matangazo ya wizara 3000 facilities have onboarded.
Yeah. Yeah. Okay.
Ni kusema kuna zingine lazima wasukume wajiajilishe very very soon so that people who go to those institutions waweze kupata huduma.
Bado. What is the main challenge, sir?
I want to first tell you so that watu waelewe mpango wa SHA ni mpango wa aina gani. Wewe na mimi tuko na insurance. True?
True.
Unalipa 10,000 shillings per year. Kwa mfano AAR. 10 of us tunalipa. Not all 10 will get sick. It's a gamble in insurance. That's how it works.
Naam. Naam.
Una insure gari yako, mimi na insure yangu. Kila gari ambayo iko barabarani Kenya iko na insurance. Wengine wanafanya third party, wengine wanafanya comprehensive. Third party ni kusema ikigongwa wewe ujipange.
Ujipange mwenyewe.
Comprehensive ni kusema ikigongwa you will be compensated. Lakini insurance ni 10,000 per year. Gari ikigongwa ni milioni 3 unalipwa. How does that work? How does that work? Ni wale wengi wametoa, lakini sio wote wanagonjeka.
Mkusanyiko wa wale ambao walikuwa wameweka. Naam. Okay.
So wale wengi wanalipia wale wachache wanagonjeka.
Ni kwa nini Wakenya wanajiajilisha katika SHA 57 to 60,000 people per day? Why? Voluntarily. Kisha kuna watu wanasema haifanyi.
Kosha inafanya
Na Wakenya wanakimbia yes.
kujisajili.
It's not logical at all. So kule kwa mfano ukiingia GB chat sahi uulize is SHA working, itasema nini? Mtandao it never forgets. Internet never forgets. Uliza, you will see the first sentence. Hapo tuulize, is SHA health system working in Kenya?
Itakwambia kama ndio inafanya ama ifanya.
Inasema yes, the Social Health Authority SHA is now active in Kenya. Here is a current snapshot. Established, formally instituted under the social that in 2023 October.
Waziri, wajua
Unaona? Inaendelea kukupatia snapshots, the benefits na ni wapi challenges ziko.
useme hivi.
Mahali kuna challenges, we work on them.
Naam. Sema hivyo, sema kwamba inatujibu kwamba SHA ilizinduliwa na kwamba SHA imeanza safari yake. Lakini pia tukubali waziri kwamba kuna changamoto ambazo bado zinajitokeza na kuna Wakenya ambao bado wanalia.
Correct? For a new system, changamoto ni lazima.
Yes. Sema hivyo.
Tuseme inafanya asilimia kiasi gani? 70% good. So we have 30% to work on, and it is 2 years.
70%. To work on. Asante.
So what will happen in the fifth year?
Sawa.
Contribution ya NHIF ilikuwa about 80 billion a year. We are targeting this year 160 billion. Hiyo pesa itaenda wapi? Tukifunga ufisadi, because I'm not saying hakuna ufisadi.
Upo.
Tukifunga ufisadi, all this money goes to benefit Kenyans.
Naam. Asante. Wizara yako nikiangalia kesho tarehe 17 ulianza kazi yako ama ulipatiwa rasmi kuhapishwa ilikuwa ni tarehe 17 mwezi Januari.
Right.
Kwa hiyo ikifika kesho natumai utakuwa tayari uko na miezi zako kama 6.
Sita.
Miezi 6 afisini hadi kufikia sasa.
Yes.
Na wakati nikipekua pekua nikakumbuka matamshi yako ya kwanza ulisema kwamba kunjeni shati mikononi tupambane na kazi. Shati tukakunja.
Taka cha uvunguni.
Sharti ya iname. Hizi miezi 6 tayari imekuwaje kwaje?
Naam.
Afisi inakupelekaje? Waziri unakupelekaje? Tuanze hapo.
Tuanze kusema kwamba nashukuru kuanza kupata nafasi ya kufanyia nchi yetu kazi.
Mashallah. Yes sir.
Nchi yetu ina watu aina mingi. Kuna wafanyikazi, kuna viongozi, kuna watu ya siasa. Mimi ni mfanyikazi.
Mwanasiasa.
Mimi si mwanasiasa. Mimi ni kiongozi.
Sawa.
Kwa sababu mi husema mara kwa mara, kiongozi hufikiria mambo ya vizazi vya kesho, nchi yao itakuwa namna gani. Mwenye siasa hufikiria uchaguzi wa kesho. Kwa hivyo wale unaona saa hii wakizungumza 2027, hao ni watu ya siasa. Wale wanazungumza hawa Gen Zs, tutasikizana na wao vipi? Watapata nafasi ya kujidumu kimaisha hapa nchi yao? How will they be useful citizens? Those are the discussions zile mimi ningependa kuwa na Gen Z. Na ndipo unaona nashukuru sana katika mpango wetu tangu niingie ofisi nimekimbiza maneno ya kupata economic hubs, digital hubs ziweze kujengwa katika kila wodi ya taifa 1450.
Yes.
Kwa saa hii 100 inakaribia kuisha. Na wabunge nataka niwashukuru, wamefanya vizuri, wamepitisha mswada kuwa wanaweza tumia CDF kujenga digital hubs. Hizi digital hubs tutaziweka kompyuta 100 kuendelea juu, ili kila youth ambaye angependa kujifundisha maneno ya dijitali aweze kupata ajira dijitali, watasomea pale ndani ya hub.
Yes.
Na wengine tutaweza kuwasaidia na machine loan, waweze kwenda nyumbani na kompyuta yake ajisajili akiwa nyumbani. No need to go to Nairobi. You can do it from Kakamega. Iwe ni training center of excellence, wanatrainiwa maneno ya dijitali. How do you do a website? Si ndio?
Naam.
How do you start receiving calls as a call center?
Unanielewa? How do you do content creation for those who want to advertise? All those things wanafundishwa pale through Konza Technopolis. Hao ndio wamechukua curriculum ya training.
Konza.
Yes.
Okay.
So kama tunaweza pata these digital hubs zienee kila ward moja, that one should produce another 10 hubs owned by Kenyans. Kwa mfano, our brothers and sisters in Eldoret waende Eldoret Town Training Center wakuwe trained, si ndio?
Naam.
Wachukue one floor in one of the buildings, waanze their own digital hub. Juzi nimekuwa hapo Nyeri kwa hub moja privately owned by one of the Kenyan young men in Nyeri. Jamaa akona 2000 people ameajiri yeye mwenyewe in that hub, na training bado inaendelea. One of the students, testimony yake ni kuwa in the last 3 months ametengeneza 10 million shillings. Karibu niulize, bwana, nipelekeni kwa huyu jamaa nijue hiyo kazi alifanya ni gani, naweza wacha hii ya waziri nikafanya hiyo anafanya, because I will never get 10 million in 3 months in the office of waziri.
Okay.
But luckily I'm not driven by salary. I'm driven by doing good for my country.
Mashallah. Waziri, ulifahamu kwamba umeteuliwa waziri kupitia kwa vyombo vya habari.
That is the truth.
Hapo ni ukweli ama waziri ni chocha?
That ukweli kabisa, sina haja ya kudanganya because unajua kusema ambayo si ukweli, you must have a motive.
Hukujuzwa kwamba tunakuteua waziri?
Nitasaidika aje nikidanganya?
So ulijuaje tu ni waziri?
What happened?
Yes sir.
Mimi wakati wa election niliungana na Mheshimiwa Rais Sai na tukakubaliana tufanye kazi pamoja for my own reasons. The reasons is a story of another day.
Okay.
Na chama yetu Tujibebe wa Kenya Party tukasign mkataba na UDA kuwa we are coalition, we will work together.
Tujibebe. Yes.
Election ikafanywa, mimi nikajipata sina nafasi, niko nje, lakini nikatulia tu. Just the same way nisipokuwa elected governor, mi hurudi kwa kazi zangu. You will never hear me lamenting, nikipiga kelele, oh, sikuchaguliwa, nilifanya. Zamani ulikuwa when you had energy, usipopata kuchaguliwa na unaona hukufanyiwa haki, unaenda kotini petition.
Which you once did.
This one I did it once na nikapita na nikarudi na nikabwaga serikali yote.
Na ukapita tena na ukarudi.
Yes, or single handedly. Lakini at this point in time, at my age, why do I want kutumia pesa niende nikafanye petition ili niwahudumie? Si umekataa kuhudumiwa, umetafuta mtu mwingine ahudumu na yeye. So I go back to my staff.
Okay.
So wakati sikupata nafasi kama waziri, kwa sababu hiyo ilikuwa tegemeo kuwa nitapata nafasi ya kuhudumu for my country, nilitulia tu nikaendelea na shughuli zangu, but I kept my conversation na Mheshimiwa Rais as friends.
Naam.
Mara atakuuliza hivi, wafikiria aje hapa, unasema me I'm one guy who just tells what I think, na huingia kwa shida sana saa ingine because I speak my mind.
Okay.
One afternoon ananipigia ananiambia, "William, namna gani, uko wapi?" Naambia, "Wewe ndio unajua kila mahali mtu wako, so wewe ndio mwenye serikali. You know intelligence knows every time where you are." Kaambia, "Lakini I have, kuna kitu nimepanga panga, tutazungumza." Nikamuuliza, "Si lazima iwe ni kitu mzuri ukinipigia?" Akaniambia, "Hey, iko sawa." So that was on Wednesday 4 o'clock in the afternoon. Sikumsikia tena. Thursday 7:30 in the evening ndio watu wanakimbilia, ambia, "Ah, wewe group ya Uhuru mumetajwa." Sasa nikauliza, group ya Uhuru ni gani?
Eti.
Ati mmetajwa kwa nini mawaziri? Group ya Uhuru. Nikafungulia runinga ndio nikaona three men of Uhuru join cabinet. Nikasema haleluya, lakini mimi sikupitia kwa Uhuru. No, I have not spoken to Uhuru for a very long time.
Tangu ulipojiondoa Jubilee ama?
No, after elections I have not I spoke to him actually once akiwa Uingereza. Then the other time nilisikia ni mgonjwa nikamtafuta.
Sikumpata, lakini nikapata familia wakanieleza kuwa ako sawa.
Okay.
Nikasema alhamdulillah.
Kwa hiyo hakukuwepo na mkono wa aliyekuwa Rais Uhuru kukuingiza kwa uongozi huu?
Mimi sijazungumza naye. This thing I was given by the president, His Excellency Dr. William Ruto himself.
Himself. Yes.
Yes. Na nashukuru.
Ni siasa tu labda kwamba baadhi ya uteuzi huu hufanyika kisiasa kwa sababu uongozi ambao upo ama rais lazima ajiweke sawa kisiasa siasa. Kwa hiyo anasema nikimteua huu hizi kura nitazipata.
Kusema ukweli, dunia mzima hizi vitu hufanyika ikichanganyika na siasa.
Yes sir.
Because siasa ni maisha. You understand? Siasa ni maisha.
Yes sir.
Na Moi alikuwa anatuambia, mheshimiwa zake, roho yake Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema.
Sema.
Alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Kwa hivyo siasa iko, lakini tukifanya siasa mbaya, maisha itakuwa mbaya. Kama hii siasa sasa iko ya ukabila. Tangu niingia hapa, I have not even thought wewe ni kabila gani.
Kweli.
Huyu kijana sijui ni kabila gani. What does it matter?
Yes sir.
What does it matter?
Lakini rais alijua nikikupa, nikimpa Kabogo, nitapata kura wakati nitazihitaji.
Huenda alifikiria hivyo.
Sio huenda, labda kuna uwezekano.
Na pia nimepata mfanyikazi.
Naam.
Mtu ambaye atafanya kazi bila wasiwasi. Na nilimwambia, you know I'll work. He told me, I have no doubt. You know I was governor wa Kiambu.
Yes sir.
It speaks for itself the work I did. Nilikuwa mbunge, mahali umeuliza swali mahali fulani.
Asante, umekumbuka kutoa majibu. Yes sir.
Constituency tatu zilikuwa moja siku hizo. History knows what I did. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais akinipa hii kazi, anajua mimi ni mtendakazi.
Leo hii angekupigia simu alivyokupigia Rais Ruto na akwambie, William Kabogo, nina wizara kama tano ambazo ninataka kukupa moja nafasi. Ungechagua hii moja ya ICT ama ungekuwa na wizara tofauti ungetamani?
I don't have a preferred ministry.
Okay.
I can work anywhere.
Okay.
Kuna watu wanaamini kuwa kuendesha ministry, wizara ya afya, lazima uwe daktari.
Wizara.
That's not true. The best managers of health services sio madaktari. Nairobi Hospital, who runs it? Not a doctor. Unataka kuniambia ukitaka kuwa minister of agriculture, you have to be an agrochemist?
Uwe na ufahamu na uelewa.
Or, well, generally your job is to manage resources and manage people. My ministry has got techno people, serious young technical people. Those are the people you consult on technical matters. My issue is agenda ya wizara ni gani? Inatekelezwa na kina nani? Ni kitu gani, ni ujuzi gani tunahitaji technically? Ministry kuna uwezo wa kuchukua consultants kulete kwa ministry ili tuweze kufanya kazi yetu vilivyo. So you just need to be a good manager. Kwani kuwa mbunge unahitaji kuwa na nini? Wako hawakupita standard 7 na ni wabunge na wanafanya kazi na CDF. Why? Because they are CDF managers. If you want to be president, it means then you have to be an agrochemist, sijui, ukuwe daktari wa health, ukuwe ICT compliant so that you can manage ministries. That is a mirage. Hiyo ni kitu ya kuamini tu ati lazima. Uliona vile nimepigwa ma memes hapa ati nimevaa sijui. But you know some of these things you take them positively.
Yes sir.
Huyo jamaa mmoja ameona opportunity katika hizo memes zangu, akachora ile cartoon vizuri akaniletea. I bought it for 20,000.
Yo.
Yes, because it's a nice thing, I like it. I trend for 4 days. Nilitrend siku 4.
Eti.
Ya tano nikauliza sasa hii kitu imeenda wapi tena?
Mbona siko tena mitandaoni?
Mbona siko tena?
Nataka niwe mitandaoni.
Yes, kwa sababu these guys are very creative.
Ya Rabbi. Yes, they are.
Now tuko na competition tumeanza ya hizo that artwork. So I have about 12 people who are competing for a price of 300,000.
Okay.
From the same meme. So turn these things into opportunities.
Okay.
You understand? Gen Zs. One came to my office. Alikuja ofisini juzi akaniambia, sasa wewe William, unajua wewe ni kama rais wa ministry.
Na hii ministry yako imetangaza kuwa kuna public wifi. Hapa chini sokoni kuna moja na haifanyi. Akaniambia nikuonyeshe. Nikamwambia nionyeshe, you have all the time. Kwanza nilimuuliza ni wapi ushawahi enda kwa ofisi ya serikali ukakaa 20 minutes ukaona waziri? Where? Akaniambia hajawahi ingia kwa ofisi ya waziri. Nikamwambia na hapo umeingia aje? It took him 20 minutes. You come to my office, you want to see me. If I am there na niko na nafasi, I will see you. If I can't, I'll come out and tell you sorry. This is public service at par excellence. Turudi kwa story. Kijana akaniambia, angalia, inaonyeshana GOK public wifi.
Naam.
Inaonyeshana iko full but has no internet. Nikamuuliza sasa tufanyaje? Nikamwambia bana, wacha nikueleze. Hizi vitu ziko na hazifanyi kazi. Why don't you let me run that one so that it stays lit? Wacha nifanyie kazi mimi, nihakikishe mtandao unafanya kazi. As a manager and as a government officer, I didn't have the capacity kumpatia. I took the risk. Nikamwambia twende. Amechukua ile kitu sahihi inafanya kazi, yeye anachukua 5 shillings from every person who wants to use it around there. Si amepata kazi? Si watu wamepata wifi reasonably priced? High speed internet. 50 Mbps around there for half a kilometer. It's working. Tunahitaji kuwa na 25,000, 25,000. 25,000 Kenya mzima public hotspots ambayo watu watapata wifi bila malipo.
Kenya nzima. Naam. So hilo umelianzisha tayari.
Imeendelea. I found it there but I have accelerated. Yes. Tunataka kuweka 100,000 kilometers ya fiber optic.
Waziri, niliona ukisema.
Hata hapa Citizen mupate high speed internet kupitia cable ya serikali.
Naam. How many kilometers so far have been covered?
About 7,000 now, 11 by the end of this month.
Yes. Yes.
And we are doing it now through Kenya Power so that ikuwe faster.
Yes.
Ile backbone tumeweka chini ya mchanga, backbone ni kusema the main line, ile ya kuingiza mahospitali, government offices, private places, tunafanya over the power cables so that it is faster, so that we can have internet everywhere.
Yes.
Kenya is Silicon Savannah. That's what they call Silicon Savannah. Best in Africa. But we are not saying that is good enough. Tunasema we must be amongst the world leaders in this space.
100,000 kilometers. So far, 7,000 kilometers covered.
11 by the end of this. Yes.
11 by the end of this month.
So at that rate, by 3 years we should be done.
What is the projection yako? Okay.
Yes. Kuna kwingine kuna shida kwa sababu ya insecurity kama upande wa Northeastern.
Yes.
Huko tunatumia satellite.
Okay.
Satellite kama ya Elon Musk, hiyo inaitwa Starlink na wengine.
Starlink.
We also want to make mobile accessibility good and cheaper. So we're encouraging a fourth and a fifth provider so that bei ya mobile connectivity, mtandao, what you call data, ile mnanunua ikuwe cheaper. So that all Kenyans, you know Kenya is almost 99% connected mobile wise. Sasa tunaanza kurecommend na kusubsidize local manufacturing of smartphones. You know Safaricom is doing smartphones now. We're encouraging even other manufacturers wakuje Kenya kuanza kutengeneza reasonably priced mobile phones so that kila mtu, hata mama mboga akiwa sokoni, kuliko kutumia ile tu ile mulika mwizi, aweze kupata simu ya 4000 inaweza fanya smart, ikuwe smartphone. This is what we want to do for our country. Yeah?
Swala la uhuru wa kujieleza. Umesema kwamba kuna kaka ulimpa kazi ama ulinunua meme ambayo alikuwa amekuchora na ilikuwa nzuri, lakini ilianzia kule kwa mitandao.
No.
Siku za hivi punde tumewaona wengi wakijipata pabaya kisa mambo waliochapisha mitandaoni. Uhuru wa kujieleza mtandaoni uko wapi, waziri?
Number one, tujue Kenya ni nchi huru.
Naam.
Kenya ni nchi iko na katiba. Na katiba yetu imepatia Wakenya huru Ya kuzungumza, association, it is enshrined ndani ya katiba yetu. But tuwe tunajua kuwa your rights do not supersede or override rights za wengine.
Naam.
Haki yako haiwezi kuzidi haki ya mwingine.
Naam.
Your right stops where the other rights begins. Kwa mfano, juzi nimefatwa, "Oh William, kwa nini ulizima katika siku ya maandamano? Kwa nini ulizima moja kwa moja?"
Upeperushaji wa moja kwa moja. Naam.
Nikasema it was a very hard decision to make. And there was no intention from the very beginning. Hakukuwa na nia ya kuweza kufunga kuanzia asubuhi. It ran kuanzia saa 1 mpaka karibu saa 9, na ilikuwa inapeperushwa na nyinyi na wengine live, and there was no issue. But when violence ilizidi na watoto wako nyumbani, I made that firm decision because tunaonyesha watoto a lot of violence, blood, watu wamepigana rungu, risasi, nini. That's not what we want to show our children. Wewe ungekuwa na mtoto wako nyumbani, ungependa akifungulia runinga damu ndio kitu anaona? We must understand that our katiba has given us that right ya kuweza kupicket, lakini nasema sema ni wapi utaanza maandamano yako na itaishia wapi na ni saa ngapi, na utakuwa huna, you have no weapon, hauna silaha.
Yes. Yes.
It is peaceful, peaceful,
Maandamano ya amani.
bila silaha, and you do it like any other place in the world. Lakini unaona kuna infiltration ya siasa ndani ya maandamano, wengine sasa ni matusi na ni maandamano kila kona ya Nairobi. That is not what is in our katiba. Tukifuata sheria na tufuate katiba, we will be a happy country. Na mimi ningependa kusema maandamano, hata mimi mwenyewe nikiwa a private citizen, I can do it. Nikisikia haki zangu ama nikiona haki zangu wanazichezea, I have a right.
Unanyanyaswa, unadhulumiwa.
Niko na haki ya kwenda maandamano, nipeleke notice kwa OCS, niwaambie kesho mimi nitaandamana kuanzia Jeevanjee Garden, nikipeleka makaratasi yangu Office of the President na kopi ingine bunge, na tunaanza hapa saa fulani.
Naam.
That place inafaa polisi wa guard so that we are peaceable, nobody interferes with us, na tuandamane na tumalize na tuende nyumbani.
Sasa waziri, katika wewe kutamka kwamba vyombo vya habari visipeperushe matangazo haya moja kwa moja, haukuhisi kama basi uliingilia uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari kutoa habari?
Sasa nikuulize, nimekwambia uko na watoto nyumbani
Yes sir.
na watoto wamefungulia TV na kila mama ama mzee ako kazini, watoto wako peke yao nyumbani. What are you showing them? Surely you have to make that decision. Is this good for our country to protect, tuzingatie mambo ya freedom of expression au tuonyeshe watoto vita? We chose the one that is safer for our children. And the minute maandamano iliisha, we went back on air. Kesho kukiwa na maandamano, tutapeperusha moja kwa moja. As long as it is peaceful, it is not showing. Unajua kuna censorship katika hata cinema. There are movies huwezi run between 5 in the morning and 10 o'clock.
Hata matangazo, kuna matangazo hapa hatuwezi sasa hivi kuyatangaza.
Correct.
Naam.
So if you know that, basi unafaa kujua kuwa mimi I am there to protect the greater good.
Naam.
The greater good. That is what should drive me as minister. And I have no regrets. Let's just be honest.
No?
I have no regrets.
Na vuta ni kuvute nitaliita kati ya vyombo vya habari, wanahabari na labda upande wa serikali.
Tunafanya kazi na wao vizuri through Media Council, tunafanya kazi na wao vizuri.
Tufanyeje kazi pamoja? Naam.
They asked me these questions na nilijibu.
Kwamba
Nikamwambia you have an obligation.
tuna jukumu.
Mna jukumu ya kupeperusha mambo ambayo haitaharibu the Jamii.
Huwa atafanya hilo.
So if you protect people from here in this studio, why won't I protect Kenyans from my office? Kwa nini nisizime kama inaharibu watoto? For example, mkianza kupeperusha child pornography, I will switch you off. Bila even consultation, I will switch you off. You know the country of Rwanda vile ilienda mambo ya 1994 genocide.
Genocide.
Ilipeperushwa moja kwa moja na radio. So in such circumstances, for the greater good of the country, it is easier to do good. It will hurt some people. They will think that mimi nimezuia upeperushaji wa moja kwa moja kwa sababu niko ofisini, niko na kiburi, lakini nakwambia your rights are limited. Wakati unapeperusha, mbona you don't censor? Kuna movies wanasema hapo language for underage, age 18 kwenda juu.
Wanakuambia PG rated.
Yes. Na mahali hata hiyo iko allowed, there is a language huwa inakuwa censored. Unasikia ti matamshi haikutokezea. Tunaelewana?
Naam.
So ni mzuri kujua this space we need to have harmony.
Yes sir.
Tunahitaji kuwa tunaelewana, tunahitaji kuwa constitutionalism ya Kenya.
Naam.
You respect hiyo spectrum, hiyo space tuna respect wote, sio mimi waziri wa mtandao ama habari niwe na control vile nyinyi mnafanya. You should self regulate so that you know ni kitu gani unapeperusha.
Naam.
Unaweza peperusha maandamano vizuri na uonyeshane vile watu walivyo wengi na kule wanaelekea, right? Uonyeshane placards ambazo wamebeba, hata you zoom in, unaweza soma, si ndio? Upeperushe upande, unaona askari amebeba bunduki, unapeperusha. Lakini ikifika mambo ya mmoja amegongwa, amepasuliwa kichwa, na you don't show those things to our children. In the first place, in the first place, hiyo kitu haifai kuwa violent.
Citizen huwa hatuonyeshi hilo. Yeah.
In the first place.
Yeah.
So wewe mwenye Citizen, wewe mwenye Kameme, wewe mwenye nini, you should be able to know that Kenya is a non-violent country. And those that are propagating violence, they should be dealt with. Yes.
Waziri, tumeona, napenda ukisema Kenya is a non-violent country, na tumeona wanahabari wakipigwa, tumeona wanahabari vyombo vyao vikiharibiwa.
Yes.
Kama waziri ambaye unasimamia uhuru wa wanahabari na uhuru wa wanahabari kutoa habari, hilo utalishughulikiaje?
Lakini nimekwambia it's not everything that's 100%.
Okay.
Hata rogue policemen are there. And that's why we have IPOA to deal with them. It doesn't mean when one cop akimisbehave afanye vitu vingine kama hizo unavyosema ati nimeona.
Wewe umeona wakitokea? Umeona wanahabari wakidhulumiwa?
Yes.
Okay.
Lakini si umeona wakipelekwa kotini wale wanadhulumu wanahabari? I will be the first one to condemn.
Yes sir.
You cannot be asking public wakuwe peaceful, lakini askari wanakuwa ndio wenye violence. Mtu ya habari ako na press jacket na press kofia, anafaa kuachwa uhuru afanye shughuli yake.
Naam.
But that does not mean there is monopoly of violence. If you violate the law, unapiga polisi mawe, what do you expect him to do? Na kona rungu.
To arrest you.
What do you expect him to do?
Wanasema ati polisi amefunzwa kukushika. Polisi amepitia training ambayo Mkenya wa kawaida hajapitia.
Sasa kwa sasa tukapitana na wewe hapo Citizen nje, nikakuangalia tu nikakupiga kofi.
Yes sir.
What is your first reaction?
Na kushtaki kwa polisi.
Wewe, I'm telling you makucha itafanya kazi. That is the natural thing of a human being.
Okay.
So kwangu mimi, let's find njia ya kuishi katika space ya hii maandamano Kenya, freedom of expression in a constitutional manner, kwa njia ya kikatiba, so that I respect you, Unirespect haki yangu, zingatie haki yako, mimi nizingatie.
Yes sir.
Then we have a beautiful country. Yes.
Kama kugovern utumizi wa mitandao na kidijitali. Naomba utuweke sawa, hizi sheria ni zipi, hizi policies ni zipi? Maanake kuna Wakenya hata hawajui, labda mtu anajua tu akiweka kitu iko sawa.
Unajua kwa sasa tuko na sheria inaitwa Computer Misuse and Cyber Crimes Act.
Computer Misuse and Cyber Crimes Act, sheria ya kwanza hiyo.
Yes. Ukitumia kompyuta yako vibaya,
Yes sir.
umeona watu wengi wamepelekwa kotini kwa kueneza uvumi, kuchangia mambo ya kivita au vitu kama hivyo, au kufanya child pornography. Umeona wakipelekwa kotini because that is misuse of a computer. Cybercrime ni maneno ya what are you doing in that space? Sasa tunaona deep fake mingi, so we are in the process sasa ya kuamend hiyo sheria to cater for misuse, disinformation, misinformation, so that hizo ma deep fake unaona watu wakichora watu, unaniweka kwa sanduku kama nimekufa or such things, they will stop. We are not gagging you, but we are saying behave morally. Sasa nikakuchukua wewe nikakupika, niliona juzi wameweka mtu mwanamume kama mimi lipstick, niwacha na matiti na underwear kama swimming costume, na unaona hii ni sura ya mtu fulani. Huu ni ungwana? Surely would you want your children to see that? Unaweka mtu kwa coffin leo because wewe ni Gen Z, you're 19, you're 20, but you have a father. Do you know every Gen Z has a father? Every Gen Z akona baba na akona mama. Leo umeweka baba ya mtu kwa coffin, kesho babako akiwekwa kwa coffin. You understand, Uingereza hakuna katiba, but they live very well. They have some relationship they have developed over time. Uingereza hakuna katiba, lakini wamezoea namna ya kuishi kama nchi. Sasa sisi tungependa nchi ya violence, nchi ya mitandao michafu, you understand?
Naam.
Hata access, nimeenda juzi Ulaya, Geneva, nimeona katika simu wameanza kuuza SIM cards ambazo zitatumika na underage. So those SIM cards cannot access some sites.
Okay.
Hata hapa tutafika hapo because kwa sasa nyumbani wewe unaachia msichana wako ama mtoto wako wa kiume simu yako.
Inshallah.
Mami, chukua simu, unajua games, anafanya games na simu yako, but your phone has access to all those sites. So while uko busy ukipika pale jikoni, naye mtoto wako sitting room ameketi na simu yako, and you know watoto they are curious, si wataingia hizo site. So what is it wewe unamfanyia mtoto wako? If for example ripoti ifike kwetu, wewe umpatia mtoto nafasi ya kuona pornography, we will charge you because of spoiling your own child. Si unaona Ulaya ukifanya vita na bwana, uitane polisi, wanakuja wanaleta warning, wanabeba mzee, anapata warning, you must live peacefully in your own house. Kama kuna violence unapelekwa kotini, order inatoka, mzee asikanyange anywhere near that house. They are protecting you and the family, or protecting mzee against a harassing woman. It's not always one way. Tunaelewana?
Asante.
So lazima tuwe na njia ya kuishi pamoja kwa amani.
Shikilia hapo waziri. Amefika.
Wamepewa bonus, hawafanyi kazi. Let's call a spade a spade. William Ruto is not perfect like every other human being. Why don't we try kukosoa mahali tunaona kuna shida kuliko tu oh, one term. So tumeona term ngapi tangu mzee Jomo Kenyatta hayati? Tumeona term ngapi? Let's just be serious about. We don't have another country. Hatuna nchi nyingine. Ati tuhepe twende wapi? Botswana, Tanzania. Kwanza wale wa kuhepa ni mimi na hawa Watu ya MP, masiasa, hao watu wenye matajiri. Hao ndio wanaweza hepa.
Watu wako na kakiro.
Yes.
Wengine tutateseka hapa hapa.
Wahepe waende wakaishi nchi zingine. We burn our country in the hope that we will change the country. No way. No way. What is wrong with our country? Let's fix it.
Okay.
Ni nini mbaya na nchi yetu? Let's fix it. I'm not saying it's 100%. You understand?
Yeah.
Kama mimi ningependa ministry yangu ikose ufisadi kabisa. I'm struggling with it.
Okay.
But I'm fighting a battle that I know I will win. And if I don't win, I will shout. You understand? Lakini tunararua nchi yetu alafu. You know that Ruto will not be president forever. You know there will be other presidents. Just like there was Moi, there was Kibaki, there was Uhuru, there is now Ruto. There will be another one. Yes. And this country must live.
Asante. Asante waziri.
You know this country was there in 1963.
Even before then.
How many years is it now? Tulikuwa na mbeberu. I'm just talking about independent Kenya. 1963 mpaka leo.
Miaka 63. Naam.
Sini 64, 63 years.
Yes.
It will be there another 100 years. Yes. Hii mchanga haiendi unless to use it. So let's fix our nation.
Asante.
Yes. Mahali tumekosea, tujaribu kurekebisha.
Asante.
Yes.
Nataka niachie how many billionaires are in the world and in Kenya?
First and foremost, I'm a billionaire at heart.
Yes, sir. Billionaire at heart.
Yeah, it has to come from your heart.
Then billionaire at... Really?
Yes. And we're in this world for a short time.
So,
Enjoy if you can.
oh my God. You will teach me your ways, wajua.
Yes, of course, I will.
How to make billions. You know, we are not, hatukuframe kwa millions.
It's easy as long as you have an opportunity na uko na mawazo, idea, unaona opportunity. Wanasemaga gari ya moshi ya utajiri ikipitia karibu kwenu nyumbani, usirudi ndani ya nyumba kuchukua virago. Ruka juu ya gari ya moshi, virago utapawa ama utazipata mbele. So take the shortest opportunity kuruka kwa nafasi ambayo umeona.
Yes, sir.
There must be an opportunity created by yourself ama wengine. Unaona wakati wa COVID, wale wanatengeneza vaccines huwa ni harvest time.
Yes, sir. Yes, sir.
You understand?
Yes, sir.
Wakati wa COVID, wale wana manufacture masks was harvest time.
Yes, sir. Barakoa.
Unanielewa? So you must see the space. Lakini usifanye, unaona sasa hii Donald Trump vile anavyofanya. Ameona nafasi ya kuweza kutengeneza matariffs ndio itasaidia nchi yake.
Yeah.
Saa ingine hizo vitu huenda zina bounce, zinaruka. Inakuwa more harm than good. Pia biashara ni hivyo hivyo. Lakini pia you need a stroke of luck.
Oh, you need a stroke of luck.
Lazima uwe na bahati, lazima uwe na bahati kiasi fulani.
Sikujuana.
Si kujuana, si mambo ya network.
Sika network.
Network ni mambo ya tuseme katika serikali utaona watu wanapata kuwa matajiri. Hiyo ni network ya wizi. Definitely. Because mshahara yetu kama mimi labda ni 800,000. So kama nilikuwa naishi tuseme kwa mfano Buruburu, na si kusema Buruburu ni mahali mbaya. Lakini all of a sudden nimekuwa waziri na nikahama nikaingia Karen. Na nyumba Karen ni 250 million. How will I explain? Na ndio sababu tulikuwa tunasema ukienda interview unaulizwa what is your net worth? We should even go further, prove hizo vitu unasema uko nazo. So that usiseme vitu mingi ambayo hauna, ila mpango yako ni kwenda kuunda haraka utimize ile ulisema.
Kuna mtangazaji mwenza Obuya huwa anasema budgeted corruption.
Correct.
Eti kwamba wakati wanasiasa wanapanga panga mambo yao, hata wakati bajeti ya kitaifa inapangwa, kunakuwa na budgeted corruption.
Kama sasa umesikia Mheshimiwa Rais Uhuru alisema tunapoteza bilioni 2. Mheshimiwa Ruto amesema corruption is there in government and he's willing kuimaliza.
Asante.
Na ndipo number 1 ameamrisha sisi no more manual procurement. Sasa kununua bidhaa za serikali lazima ipitie kwa mtandao, digital platform. Half the corruption ita disappear. Kwa sababu ile mchezo ya kuja kupanga ni nani atapata tenda, mnapanga katika evaluation, mnaenda mnapeleka makaratasi usiku, zinatolewa, zinaenda zinarekebishwa za mtu mwingine, zinarudishwa. That thing will be a thing of the past.
So I can tell you from where I sit, tukienda dijitali katika procurement, yani ununuzi wa bidhaa katika serikali, iende dijitali, half the corruption ita disappear.
Yes. Ehe. Zabuni.
And we should bring it down. We should continue bringing it down so that the greater benefit goes to Kenyans, sio kwa mifuko ya wachache.
Napenda sana kwa sababu umeingia sasa kwa sekta ya mapato ya serikali. Tuzungumzie wizara yako pia ndio inashughulikia hili digital economy.
Kwa sasa tuko katika 5%.
You are at 5%.
Yes,
Last time I heard you talk of 2%. Imeongezeka?
tunaelekea 5% of digital contribution to GDP.
Yes sir.
Ile kiwango asilimia ambayo tunaweka katika GDP ya Kenya ni inapungua 5%.
Yeah.
Lakini target yetu ni kufika 20% in the next 3 years. And it is possible. China iko katika 48, 50%. Why can't we get there? And we have one of the strongest base ya young, vibrant youth community.
Wewe ndio tupe mkakati.
Wewe unajua katika Kenya 70% ni under 35 years. 70% of Kenyans.
The whole country that is.
So that ndio sababu tunaweka emphasis, yani tunaweka umuhimu wa youth kuji ajili katika hizi digital hubs, kuweza kupata digital skills ndio wajimudu kimaisha digitali. There's a lot of revenue. Umeona hizi BPO zinafunguliwa, excuse me, business processing zones, business processing outsourcing, eh?
Sorry.
Kuna moja iko hapo Tatu City imeajiri watu 6,000 wanafanya pale. Kuna nyingine iko hapa Sameer Park imeajiri watu 3,000. Umeona hiyo ya huyo kijana tumeenda Nyeri juzi iko na watu 2,000. If we can have all these young people wakifanyia BPOs, wakifanyia nchi za nje kazi wakiwa hapa nyumbani, watakuwa the sky is the limit. Kwa hii mshahara ya entry ya Kenya ni kama 20 25,000, sio? Huyu kijana akiweza kupata 100,000, si yako mbele?
Naam.
So kazi yangu kama waziri wa mitandao is to create the environment ndani ya space ya digitali waweze kupata skills, waweze kupata high speed internet, because kazi hizi zingine zinahitaji high speed internet. AI, artificial intelligence ama akili bandia inahitaji high speed internet. So government kazi yake ni kuleta internet, na iko internet kwa sea cables, na internet ni kama mto, maji mtoni, whether ukichota usipochota inaendelea kupita. So we have a lot of internet on this undersea cable ambaye part of it ni internet ya serikali, and that is why tunasema 53,000 connections in the next 12 months tutakuwa tumemaliza hospitali, nursery school, secondary school, government offices, post office ambazo tunataka pia kutengeneza hubs ndani ya hizo post office, centers of excellence katika kila constituency.
Inshallah. Okay.
Tumesonga bana, we are moving.
Na tutakuita hapa tena tukuulize.
Yeah. And we want Kenyans to appreciate the effort. Yeah. So sio porojo siasa kila siku sijui nini.
Waziri, tutakuita hapa tena tukuulize.
Anytime, anytime.
Tutakuita tukuulize.
It will be my pleasure kukuja hapa kuweza kueleza Wakenya kazi tunaofanya na pia kuwaeleza shida ambazo tunakabiliana nazo katika kazi yetu hii ya mtandao na biashara dijitali.
Asante. Naam.
We have challenges. Lakini we niambie, tukipata high speed internet kama hapa tuseme uko na 100 Mbps dedicated, what can't you do in the world? Yes.
Waziri, kuna KRA watakukujia, KRA watakukujia. Ukipost sehemu KRA watakukujia. Na the question here is, how safe is our personal data? Kuna ukweli kwamba eti personal data yangu KRA wanaifikia na wanaiangalia wanavyotaka? Maanake hili pia limekuwa ni gumzo kubwa. Wakenya wanauliza siri zao ziko salama ama serikali inaifikia tu?
Yo, mimi nasema kwa kila Mkenya, including my own parents, including yourself, your data is 100% safe.
Yes.
Safer than in most countries in the world. Hapa Kenya, kama Communication Authority ya Kenya, it safeguards us from attacks. You understand?
Yes.
I'm giving you an example that Kenya, would you believe we've got 2 million attacks a day? Cyber attacks. And we are capable as a country to defend ourselves from those attacks. Hiyo story KRA ita harvest data yako. If you have any idea your data was ever harvested, we know that there are attempts. We know hackers are all over. Na ndio unaona siku hizi ukiandikiwa na benki au kitu katika data yako unajaza, hawawekangi the entire number. Hata saa hii kuweka namba yako ya simu, it will not be put. Wataweka namba ya simu 0721 dash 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 015. Hiyo ni kusema hata wakihack wasome, they cannot get access to your details.
Okay.
So we must understand that our data is safe. But if you have an idea, kama unaweza jua na una uwezo wa kusema siku fulani your data, kwa mfano, kuna siku niliamshwa usiku mapema alfajiri, nikiambiwa data ya registration of companies BR, hiyo BRS was hacked. Now it is true it was hacked. I mean, not hacked. It is true you would have searched online William Kabogo Esquire Limited ni nani, ungepata history yote from there. But we came to realize ni mtu aliingia katika Kenya Revenue Authority computers akapata access, an intern ndio alipeana hiyo nafasi ya data ya businesses in Kenya kuwa available. But we dealt with it, and immediately we dealt with the hackers, and it was a company in South Africa, na tukaweza kufunga.
Kwa watu wasiogope.
They should not fear. They should not fear.
The data is protected.
Those who think that kuna watu wanataka ku harvest data yao, kwani hao wenyewe wana harvest data, wana data yao? They also want their data protected. Your personal data, that is your right, it is your property.
Yes.
Ours is to protect.
Okay.
Yes, but we also need you to understand that your health is important to the state. So, isn't it good ukienda hospitali, data yako yote ya hospitali, mahali popote Kenya umeenda, inapatikana from any hospital? Do we understand this?
Naam.
Yaani wewe ukienda Kiambu Hospital, tunafaa kupata ulienda Kiambu Hospital siku gani, ulitibiwa nini, what is your current status. Before hapo mbeleni, ulikuwa ni ubebane na faili yako yote. Kama ulienda Aga Khan, ukuja na faili ya Aga Khan. Kama ulienda Kiambu, kuja na faili ya Kiambu. By the time you reach the doctor and you have an emergency, they don't have time to read. These days, through AI, you can analyze all those files together na ipatie daktari ambao umeenda kwake your current status. So that data should be protected by all users, including your own doctor. Because akitaka kupeana si atapeana. Asema, oh, fulani alikuja hapa, alikuwa anakohoa sana, ako na TB. But that is your data. But it is being handled by your doctor who has access to the system. So we also must have some, tuwe na discipline fulani katika hii level, because there are people who have access to your information.
Yeah.
For example, immigration wako na access ya information yako ya passport na kila kitu, but they should not give anyone access to your information. Na ndio unaonanga saa ingine lazima tuchukue inaitwa nini, oath of office. What do you call oath of office kwa Kiswahili? Kiapo.
Kiapo cha afisi.
Yes, unakula kiapo kuwa ile information yote niko nayo katika serikali siwezi wachilia, because I get information that is top secret, because serikali pia iko na secrets.
Naam, kula kiapo. Yes. Ina siri zake.
Yes, na siri zake.
Inaitwa siri kali.
Na yes, na nimeapa kwamba nitaitumikia nchi yetu ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. So some of the sheria ni kusema usiwachilie data ya serikali, usiwachilie data ya Wakenya.
Okay.
Tunaelewana?
Twaelewana. Uliweka wazi tulipoanza kwamba uteuzi wako haukuwa kisiasa kama vile Wakenya wengi walikusudia ama walifikiria.
Naam. Naam. Lakini unajua Wakenya ukikataa kitu ndio wanaichukua tena zaidi. Kama ningesema ni hivyo, wangeanza kusema hapana, wewe hatukukuona na Uhuru, Wewe hatukufanya. So Kenyans ni watu wa reverse psychology. Lakini napenda because people think. Kama saa hii ile na trend nimeona saa hii nikiingia. Jamaa wamemkemea sana Wamunyoro. Kwa sababu kuna jamaa alikuwa anamuimitate. Roho yake ilazwe mahali pema peponi, ameaga. Lakini watu wanaulizana mbona amekimbia kupeana rambirambi za huyu jamaa na kusema watasaidiana, na tangu wakati alianza kumigiza mpaka leo hajawahi msaidia.
To marehemu KK.
Why do you want, kwa nini unataka kuchukua advantage ya kifo ya jamaa? Siasa zetu ni siasa mbaya sana. Na number one, siasa ya ukabila.
Siasa za ukabila.
Yes. Na unasikia siasa ya ukabila mingi imetoka hapa kwetu.
Mlima.
Na kwetu, mimi nikisema kwetu, watu watasema huyu minister ako na wazimu nini? Yeye ni minister wa Kenya, mbona anazungumza kwetu? Ni Mkenya gani ana kwao? Let's start there.
Sote tuna kwetu.
Wewe kuna mahali umetoka unasema nyumbani. Mimi ni waziri wa nchi ya Kenya, lakini niko na nyumbani. Mimi natoka hapa Ruiru.
Githunguri.
So ukianza kusema watu ya mlima tujihadhari, tunawekwa kutengwa kwa serikali, tunafanyiwa hii. Ruiru is cosmopolitan, my dear. 50% of the residents of Ruiru are non-Kikuyus. Sasa wewe unataka kutenganisha Wakikuyu na watu wengine. Kwa nini? Why? Kwa nini usituambie makosa ya hii serikali kwa jumla? Usiseme ni kabila yako. Kwani sasa hii ndio umejua wewe ni kabila gani? Me have issues with Rigathi Gachagua. Serious issues.
Raise them.
Number one, he was in government for 2.5 years or for 2 years.
Yes.
Ndio?
Naam.
Siku anakuwa impeached, mimi nilikuwa namba moja wa kuuliza maswali, why is he being impeached? I couldn't get an answer from anyone. Nikaenda Kameme because alikuwa ashaanza kusema ni kuonewa na ni ukabila.
Kuonewa.
I sent a message clear through Kameme. Nikasema bana, wewe unafurushwa, wanaelekea bunge Alhamis au sijui ilikuwa Tuesday, Jumanne, na hiyo ilikuwa ni Sunday ama Jumatatu asubuhi. Tueleze kinaga ubaga, kwa nini unafurushwa? Kama ni kuonewa unaonewa, mimi niko na uwezo kama mwanasiasa ama kiongozi kufunga barabara ya Thika na tuseme tutaandamana kwa sababu wewe unafurushwa kwa njia ambayo sio ya haki. Hakutokezea. Monday asubuhi nikaitwa huko, nikaenda nikasema, bana, wewe tulikupatia ujumbe jana, tunataka utueleze kinaga ubaga kwa nini unafukuzwa.
Mbona hukuongea naye moja kwa moja?
Sasa mtu kama mtu hachukui simu utafanya nini?
Urafiki, mpigie simu. Ulijaribu kumtafuta kwa njia ya simu?
Nilijaribu zile simu nilikuwa najua, ili nijue vizuri kama kiongozi wa eneo hii. Mimi nilikuwa gavana wa jimbo la Kiambu, na Kiambu inaanza hapa Githurai, ili anieleze. Sikupata. Nikiangalia mashtaka 11 ambazo wameshtakiwa nazo, zote ni za kibinafsi, zote zilikuwa za kibinafsi. Kuwa amechukua mali ya ndugu yake marehemu, ha? Kuwa watoto wake wamepata sijui loni kwa benki 700 ya milioni, watu ambaye hawajawahi chukua loni. Tunaelewana? Na mashtaka mengine 11, hakukuwa hata mmoja angetokezea atueleze pesa yetu ya majani chai
Nakusikiza. Nakumbuka. Naam. Imeliwa.
imechukuliwa imepelekwa mahali fulani, pesa yetu ya kahawa imepelekwa kwa miwa, pesa zetu za barabara ambazo ni za Mount Kenya zilichukuliwa zikapelekwa mahali fulani.
Ungesaidia asitimuliwe.
Ningesaidia mara moja, ningeleta shida haijawahi onekana, lakini hakukuwa.
Kwa hiyo unasema kwamba Waziri Kabogo ni kwamba ni sawa kwa rais kumtimua Riggy G.
Kisha najiuliza swali, kwa nini ilifika bunge la seneti akatoroka?
Naam, ilikuwa sawa.
Si angejitetea hapo?
Aliumwa, alikuwa mgonjwa.
Na anakwambia.
Si tulimwona hospitalini waziri?
Sasa ukiniona hospitali usema mimi ni mgonjwa.
Kwani uende hospitalini kufuata nini kama wewe si mgonjwa?
Saa hii nikipitia Nairobi Hospital sema mimi ni mgonjwa au nimeenda kusafiri ama nimeenda kujificha ama nimeenda kuona wagonjwa.
So haku.
Kwa nini hakuendelea? Pili, very important. Kwa miaka 2 hajatueleza ni nini aliwafanyia hao watu wa mlima. Saa hii anapigania watu wa mlima akiwa nje. Akiwa ndani aliwapigania? Atueleze tu one thing, mahali ushawahi msikia akisema mipango ya serikali katika nchi yetu ya Kenya itafaidi serikali namna gani? You tell me one. Na internet does not lie. Si ndio?
Yes.
Fungulia internet, search mahali aliteta akazungumza in public in the interest of the people of Kenya.
Yeah.
Ni siku gani? When? Moja tu, moja tu ulimuona mahali. The only vitu utaona ni serikali ni shares.
That's what is, ndio nilikuwa nataka kuambia. Alisema ni serikali ya shareholders, kwa hiyo shareholding.
Ni shares. Na vitu kama hizo. Saa hii analalamika violence ya polisi. Yeye mwenyewe, just Google, he is on record. Akisema polisi bunduki si maua. Yeye mwenyewe. But now he's on the other side. Ana propagate hate against the community. Tunaelewana?
Naam.
Wewe niambie ni wapi? Ni wapi dunia hii jamaa ataaga ndugu yake achukue mali ya marehemu na marehemu ako na watoto wake, ili hali wao wenyewe ni wakabila kama nini? You understand what I'm saying?
Yes.
Kwa hivyo awache kutuletea siasa ya ukabila. Kisha anakuja anaambia Wakenya, mimi mnajua nilikuwa kule ndani, niliambiwa niwadanganye na nikawadanganya, mnisamehe. Who the hell? Unasema nini? Melody, what are you saying? Unaambia Wakenya wewe ulikuwa ndani, ukaambiwa na Kasongo udanganye, ukadanganya. How can we trust you now? Hebu niambie kweli. How can we trust you?
Kwa nimekuuliza swali la moja kwa moja waziri, na naomba jibu la moja kwa moja. Ni kwamba ilikuwa sawa kwa rais kumtimua ama kutimuliwa kwa naibu, kutimuliwa, ndio maana nimesema kutimuliwa.
Sio rais alimtimua na bunge.
Kwa hiyo ilikuwa sawa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutimuliwa?
If he was not serving, kama alikuwa haserve kusaidia serikali na Wakenya, what was he there for? His own interest.
So it was okay.
Yes. Mtu anaenda anasema bunge. Ana challenge you, toa bunge is a place of records.
Yes.
Anaenda bunge anasema alipatiwa ng'ombe 20 na ndio anafanya ukulima huko, sijui kunaitwa aje huko Nyandarua. Ng'ombe ni pesa ngapi, Melody, kwa mfano? How about how much?
Yategemea 70, 80, 100.
Sasa huyu jamaa ni deputy president na haelewi kuwa ukipata gift ya zaidi ya 20,000 hiyo mali unapea serikali, ni mali ya serikali.
Yeah.
Hajui, hana habari. Unakuja unaleta makaratasi, uli apply loan ya 700 million, unaleta letter of offer katika bunge. Go and check the records are there. Analete karatasi ya offer, lakini agreement ya kupata pesa na disbursement hana. Na amenunua hoteli ngapi?
Mbili.
700 million. Sasa Wakenya waniambie, utafuata mtu kama huyu mwende wapi?
Umesema kwamba kuna basi ambalo huwezi ukaingia kwa basi ambalo limeandikwa going nowhere.
Sasa kama ukienda Marikiti, bus park pale inaitwaje?
Yes.
Machakos.
Machakos Country Bus.
Unataka kwenda Kisii, utaingia gari imeandikwa nini?
Yes sir. Kisii.
Ukitaka kwenda Machakos, ukitaka kwenda Kathiani.
Limeandikwa Machakos. Utaandika, utapanda la Kathiani.
Sasa ukiingia hapo upate basi iko na mbao imeandikwa going nowhere, utaingia uende wapi?
Huwezi. Nowhere.
Yes.
You can't. So you're saying kwamba
Sasa tunaona saa hii, nimefungua gazeti hapa nikaona jamaa ako Amerika na Wakikuyu. Surely, what are you talking? Umetoka hapa kabisa kwenda kupeleka mambo ya ukabila Amerika. Akisema ati msijisajili kwa vyama vingine tuingie hiyo yake, ili atupeleke wapi? Where has he been for the last 60 years?
Ukitafuta Google mahali ya kwanza kumuona ni PA wa Uhuru. The next place unamuona ni DO Molo. Watu wakiuliwa Molo, he was the DO. Watu wakiuliwa hapa Kiambaa, hapa hapa Banana, he was the DO. Kutoka hapo MP. After a long stay outside MP. Mara accusations sijui Nyeri kuna nini, CDF sijui imetumika vibaya, kiti ya governor when the brother was sick, who was my very good friend. Hata mazishi ya ndugu yake, ya baba yake, yani I have attended. This family ni family was my friend. Nderitu Gachagua was my very good friend. I know him very well. Sitaki kuingilia mambo ya familia.
Yes, sir. With all due respect.
But what I'm telling you, you know where I have come from.
Naam.
You will look at my records, utaona huyu alikuwa mfanya biashara, alikuwa ameajiriwa na NGO, alifanya hivi akakuja Juja.
Kuna track record.
Akakuja nchini Kenya kufanya siasa kama mbunge. 2 terms. By popular vote. Nilitolewa kidogo, tulisema hapo awali, na George tu.
Ukakimbia kidogo mahakamani ukasaidika.
Nikakimbia kotini, nikarudi hapo, nilipiga serikali 45,000 against 15,000. Popular vote. Kazi yangu inaonekana. Nimekuwa governor, kazi yangu imeonekana. Nimekuwa waziri 6 months, kazi inaonekana. Huyu jamaa tuonyeshe kazi yake. Alafu tumfuate.
Kwa hiyo unawaambiaje wakazi wa Mlima Kenya, waziri?
Tumfuate. Mimi naambia wakazi wa Kenya.
Zungumza na wakazi wa Mlima Kenya.
Niwaambie wakazi wa Kenya, kwanza tuache ufisadi. Number 1, ufisadi ni mbaya. Number 2, maybe number 1, ukabila. Sasa wewe umeambiwa wewe ni Mkikuyu na serikali inakufinya, inakufinya aje? Why don't you finish the story? Serikali inafinya Mkikuyu na njia gani?
Biashara zinadidimia.
Mkikuyu is a Kenyan like any other Kenyan.
Wanasema biashara zimedidimia kwa sababu ya ushuru.
Wewe niambie, unataka kuniambia hakuna Wakenya wako na shida?
Na wapo wengi. Wakenya wote tunalia.
Unataka kuniambia hakuna Wakenya wa Kisii wako na biashara Nairobi?
Wapo.
Unataka kuniambia biashara za Wakisii hazikuumia? Ati ni Wakikuyu waliumia? You understand?
Yes sir.
Why don't you talk about the Kenyan community? Wacha kuzungumza mambo ya Kikuyu. Inafanya sisi tukae ni kama watu wabaya sana. Na unaenda kuchochesha, you know Kenyans may follow you. You think they like you is because unapiga serikali. Na serikali hupigwa generally. We niambie kama serikali hii haijafanya kazi, Melody. Out of 10 utaipatia ngapi? Would you give health 0? Tuseme ukweli kabisa. And you do a survey, you have a capacity kama Radio Citizen kufanya survey. Wakenya wasemaje huko nje? Wanasema kuna hospitali zingine hazina SHA. Tunasema yes, zisajiliwe.
Okay.
Wakenya wengi wamelipiwa hospitali. Mkulima wa kahawa Mlima Kenya hapa, hao watu wanakuwa excited. And you, sisi ni wakulima, mimi ni mkulima wa kahawa. You understand?
Yes.
Miaka yote hii, kahawa imekuwa inalipwa pesa ngapi? You Google. Can you Google how much was coffee being paid? 80 shillings maximum. All the years, hata wakati wa Uhuru Kenyatta.
Kwa sasa.
80 shillings. Saa hii 150. Surely, Melody. Mkulima wa kahawa amelipwa 160 juzi, atakuja kusema nini kesho? Ati serikali hii haifanyi kazi. Wamepewa bonus. Hawafanyi kazi. Let's call a spade a spade. William Ruto is not perfect like every other human being. Why don't we try kukosoa mahali tunaona kuna shida kuliko tu oh, one term. So tumeona term ngapi tangu mzee Jomo Kenyatta hayati? Tumeona term ngapi? Let's just be serious about. We don't have another country. Hatuna nchi nyingine. Ati tuhepe twende wapi? Botswana, Tanzania. Kwanza wale wa kuhepa ni mimi na hao watu wa MP, masiasa, hao watu wenye matajiri. Hao ndio wanaweza hepa.
Watu wako na kakiro.
Yes.
Wengine tutateseka hapa hapa.
Wahepe waende wakaishi nchi zingine. We burn our country in the hope that we will change the country. No way. No way.
What is wrong with our country? Let's fix it.
Okay.
Ni nini mbaya na nchi yetu? Let's fix it. I'm not saying it's 100%. You understand?
Yeah.
Kama mimi ningependa ministry yangu ikose ufisadi kabisa. I'm struggling with it.
Okay.
But I'm fighting a battle that I know I will win. And if I don't win, I will shout. You understand? Lakini tunararua nchi yetu alafu. You know that Ruto will not be president forever. You know there will be other presidents. Just like there was Moi, there was Kibaki, there was Uhuru, there is now Ruto. There will be another one. Yes. And this country must live.
Asante waziri.
You know this country was there in 1963.
Even before then.
How many years is it now? Tulikuwa na mbeberu. I'm just talking about independent Kenya. 1963 mpaka leo.
Miaka 63. Naam.
Sini 64, 63 years.
Yes.
It will be there another 100 years. Yes. Hii mchanga haiendi unless to use it. So let's fix our nation.
Asante.
Yes. Mahali tumekosea, tujaribu kurekebisha.
Asante.
Yes.
Nataka niachie Mungu amlaze dada Mercy Keino mahali pema palipo na wema.
Amina.
Ulihusishwa sana na mauaji yale.
Unajua, wacha nikwambie Melody, I have said this over time.
Tupe tamko lako. Yes sir.
Kuwa siasa ni kitu kibaya sana.
Siasa ni kitu kibaya.
Kama saa hii uende jioni kuburudika mahali fulani, right? Unipate hapo na wenzangu na watu wengine. Bahati mbaya uende ugongwe na gari. Tunaweza kukufata watu wale wote walikuwa pale, utafute tu the prominent person ni fulani, uanze kumwekelea. Hii kitu ilitokana na Mheshimiwa Keter. 2 weeks after the lady had been buried, I didn't even know her. I would not have known her even if I saw her in the obituary. I did not interact with her. I was just a wrong person at the wrong time in the wrong place. Tunaelewana?
Naam.
Inquiry, inquest ilifanywa. Nilienda nikiwa governor. I went every day to the inquiry because I wanted this matter over and done with. Hata babake alikuwa hapo. Na nikamwambia mzee, hii tape inataka kuonyeshana hapa is not very nice for you. Akasema no, I want to see it. Tape inaonyeshana msichana akifuruga watu kabisa kama nini, ako mlevi ajabu. Ametoroka mara ya kwanza, ameenda barabarani, amerudishwa. Akatoroka ya pili, hakurudi.
Kwa hiyo haukuhusika kabisa.
Nothing. Kama ningehusika singekuwa nimepatikana by now.
Okay.
Lakini I said the other day, wale waliua msichana by hit and run, they will hide for now, but not for too long.
Amen.
Not for too long.
Asante.
Yes.
Swali la pili, manake naona muda umetukimbiza sana.
No, no.
Nimekuita bilionea, ukasema with no apologies.
Yes. Yes.
I love that. Utajiri wako pia pale umehusishwa pakubwa na uuzaji wa mihadarati.
Sasa nimehusishwa ama wamesema?
Mheshimiwa Kabogo, tuweke sawa. Wamesema. Wamesema kwamba Kabogo anahusika sana na masuala ya unga, masuala ya uuzaji wa mihadarati.
Wamesema. Sasa mimi husema kumekosekana mtu mmoja tu kwa hii miaka 60 ambaye mimi niliuzia mihadarati. Kumekosekana mtu mmoja tu ajitokezea aseme ni mimi niliuziwa.
Mihadarati.
Shida ya Kenya, ukiwa kijana mdogo utengeze pesa, wewe ni adui. Haiwezi kuwa pesa halali. Ilianza maneno hii na mtu anaitwa Stephen Ndichu. Nikisimama kiti 2002, nimeingia Thika na helicopter. The youngest man ever to own a helicopter. Ai, pesa inaweza toka wapi? Ni mihadarati. Mara huyu ni driver wa John Harum. Mimi nakaa kama nilikuwa driver wa John Harum hapo. Kweli kusema kweli Melody. Yaani mimi niko na helicopter naendesha pale, lakini huku mimi kazi yangu ni ya driver. Ati sisi tunasafirisha watu, mimi sijui na nani, kwenda Kongo kuuza watu. Unauza watu Kongo wafanye nini? Ati mihadarati inafanyiwa katika Air Force yetu. You are saying that our Air Force does drugs? Surely, Melody.
Yes, sir.
Hiyo dossier iliandikwa na American Ambassador Renberger na watu hapa Kenya. I can tell you some of them. One of them ni mheshimiwa huyo Peter Kenneth. Na anajua. For what reason they were after our bank. But to concoct this sort of thing, ndio sisi tuende chini, benki ifungwe na wao wafungue benki zao. Haikusaidia mtu. That script huyo dossier aliandika huyo, hata ukapatia Inspector Mwala, he will not take it as a script.
It is a poor script.
Okay.
And I urge Kenyans to read that thing. It's online. Read that script uone wanasema nini. Unakumbuka nikiwa bunge nikiambia wengine wabunge wanapiga kelele bure na hawajasoma. Marehemu mzee mmoja, roho yake ilale mahali pema peponi, Ntimama, alipiga kelele sana pale.
Naam.
Nikamwambia mzee, unapiga kelele na mtoto wako ameandikwa hapa kwa hii dosia. Hakujua. Wengine wametajwa wengi, Wamalwa sijui nani, wametajwa watu wengi. Ati Wamalwa sijui alichukua milioni 2 sijui kwangu sijui ya nini. Sasa mbona nampa Wamalwa milioni 2 afanye nini? Auze dawa au afanye nini? You understand? This is just crap.
Okay.
Vitu ambazo I have no regrets, I have dealt with that matter, I will deal with it anytime you ask.
Asante.
I will tell you my truth.
Thank you.
And my truth will not change.
Thank you.
That time mimi nilisema na hao Amerika. Nikamwambia mtu yenu anakuja hapa kutuchafulia majina. Msitafute inaitwaje ile repatriation kupelekwa huko. Ati niwe deported nipelekwe America for trial. No, just give me a visa.
I'll come.
One way.
Nitajileta.
Tell me which court you want me to go to. At the District Court of New York number 304. I'll be there tomorrow.
Okay.
One way visa. Mbona wamechukua familia ya Kasha? Mimi nikabaki hapa. Mheshimiwa Joho akabaki hapa. Mheshimiwa Sonko akabaki hapa. Mbona walichukua wale? You know, Kenyans love mambo ambayo haisaidii.
Asante. Tumekuelewa.
Akona pesa ni adui.
Aliye na pesa ni adui.
Ni adui.
Asante waziri. Nimeshukuru sana.
Lakini I have no regrets at all.
No.
Yes, at all.
Okay.
I say may the soul of Masikini rest in peace, and may the Lord release those who killed her at some point to give the family closure.
Yeah, amen. Asante. Asante.
Si ndio?
Asante.
Yule ambaye mwingine ananunua mihadarati anunue akijua mimi sina hiyo biashara. Na kama unataka hiyo biashara usikuja kwangu. You know when I was MP, Mondays nilikuwa one town, in the afternoon another town. Siku moja kijana akakuja. Akaniambia, mheshimiwa, mimi nataka kazi, kazi yoyote. Nikamwambia, kazi gani unataka wewe? Nikamwambia kazi yoyote ile.
Mm.
Nikamwambia kwa sasa hamna, lakini niwachie CV, nikipata nafasi nitakujulisha na namba ya simu.
Okay.
Akaambia, mheshimiwa, unajua ile kazi nyingine ile. Nikamuuliza kazi gani nyingine? Akaniambia ile kazi ya hiyo hiyo hiyo.
Kusafirisha nini wewe?
Ni mimi naweza fanya, niko sawa. I almost killed him. You are coming to me, you want me to tell you how to sell drugs. How will I know? Na mimi sijui. You know, such things is what will not take Kenya forward.
Asante mheshimiwa. Yes. Okay.
Let's talk about facts we can sit by. Na mimi husema kama kuna mmoja tu anajua, anafahamu mahali, just go to the nearest police station. That is where crime is reported.
And report. Okay.
Then nitaangaliwa.
Asante.
You cannot have escaped for 60 years. Na story ni ile ile. And you know these people who just speak like this, they don't know we have children. No. But I have talked to my children over the years. They are as stable as myself. They know that these things happen when you're in politics, dirty politics.
Dirty politics. Niruhusu tumalizie hapo.
Asante.
Radio Citizen.
Radio